Haki. Igunga mpo? Igunga ngangari. Ndugu zangu wa Igunga, minyefu na bakora za CCM zimetucharaza, tuko hoi bintabani. Vijana wa Igunga tunafunga bila kunuia. Ukiuliza wangapi wamekunywa chai hapa leo asubuhi au uji, hoi. Mambo yamekuwa magumu mpaka vijana mnakuja na msamiati mpya, mnasema vyuma vimekaza. Sasa kama miaka 5 hii vyuma vimekaza, ukiwapa mitano mingine hivyo vyuma vitafanya nini hasa? Si ndio vitatumaliza kabisa? Ndugu zangu, nimekuja Igunga kwa ndugu zangu kuja kuwaomba kura. Nawaomba Oktoba 28 mtakapokwenda kupiga kura, tujitokeze kwa wingi tukapige kura, na nawaomba mnichague mimi Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mimi naomba tumpigie kura Bi Hamida Abdalla Huweish awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, katiba ya chama, katiba ya nchi inaeleza tunapokuwa na uchaguzi, mgombea wa urais akitoka upande mmoja wa muungano, mgombea mwenza atoke upande wa pili wa muungano. Mimi natoka Tanzania bara, Bi Hamida anatokea Zanzibar. Tunawaomba mtupigie kura, mimi na Bi Hamida, mimi niwe rais, Bi Hamida awe makamu wa rais. Katika chama chetu tunaamini katika haki sawa kwa wote. Tumekuja mgombea mwanamme, mgombea mwenza mwanamke. Bi Hamida, muda wetu ni mdogo, na mpa awasalimie kidogo, halafu tuweze kuendelea na hotuba. Bi Hamida, karibu.
Haki! Asalamu alaikum. Waheshimiwa, mimi nimepewa fursa ya kuja kuwasalimia, na baada ya kuwasalimia ninawaombeni kura za ndio. Tupeni kura za ndio, Mnyamwezi akafanye kazi. Tupeni kura za ndio ili Profesa Ibrahim Lipumba alete maendeleo na mabadiliko yaliyo kweli. Vijana mko taabani, mko hoi. Mpeni kura mletewe mabadiliko ambayo yatawafanya Watanzania waweze kuzitumia rasilimali zao. Asanteni sana. Haki!
Shukrani Bi Hamida. Bi Hamida ndiye mgombea mwenza. Tunaomba Oktoba 28 mtuchague. Pamoja na sisi katika jimbo la Igunga tunaomba tumchague Frank Masunga awe mbunge wa jimbo la Igunga. Na kwenye jimbo la Manonga tunaomba tumchague Daudi Joseph Seleli aweze kuwa mbunge wetu. Na pia tuna wagombea udiwani wa kata hizi za jirani hapa. Tuna mgombea udiwani kata ya Igunga Athumani Kizito, kata ya Bukoko Mayunga Salata, na kata ya Itunduru Misayo Mayeka. Hawa watakuja mwishoni. Ndugu zangu, kwa nini tunawaomba kura? Tunawaomba kura kwa sababu Watanzania hawana furaha. Watanzania hawana furaha. Hali ya umaskini inazidi kuongezeka. Hawana uhakika wa milo yao mitatu ya siku. Akipata huo mlo mmoja Nashukuru Mungu, hali mbaya. Watanzania hawana elimu iliyo bora. Watoto wanakwenda shule lakini hawapati elimu iliyo bora. Watanzania hawana afya njema. Ndugu zangu wa Igunga, nyie wenyewe mnaelewa mzunguko wa fedha imekuwa mtihani. Hata wafanyabiashara ndogo ndogo wanatueleza mzunguko wa fedha ni mdogo. Hata mama anayepika vitumbua, unapika sinia la vitumbua, vijana wanapita wanaviona hivyo vitumbua, lakini hela hawana, mate yanawatoka, hela ya kununulia vitumbua hawana, sinia la vitumbua nusu linarudi nyumbani. Watoto wanafurahia vitumbua vya bure, vitumbua vya bure. Mwisho kale kamtaji ka vitumbua nako kanamalizika. Maisha yamekuwa magumu. Ndugu zangu, wananchi wa Igunga ni wachapakazi. Mabonde ya Igunga, Mwenyezi Mungu akijalia mvua nzuri, mpunga unakubali kweli kweli. Lakini wakulima wa Igunga hawana msaada wowote wa kusema wanapewa zana, wanapewa mbegu bora. Wanatumia maarifa yao wenyewe tu kuweza kuongeza ulimaji. Eneo la Igunga lilikuwa linakubali na linakubali zao la pamba, lakini kilimo cha pamba kimekufa kwa sababu ya kukosa taratibu nzuri kwa wakulima wa pamba, kwa sababu ya kukosa bei nzuri kwa wakulima wa pamba. Pamoja na kwamba tunalima pamba na tulianza viwanda vya kutengeneza nguo Dar es Salaam, Friendship Textile, kulikuwa na kampuni ya Tasini, palikuwa na kampuni ya Kiltex, palikuwa na kampuni ya kutengeneza nguo Mwatex, kampuni ya kutengeneza nguo Musoma Mutex. Lakini makampuni yote haya yamemalizika, yamekwisha. Hatuna utengenezaji wa nguo, sisi tunalima pamba. Ulitegemea kwamba pamba iweze kusindikwa hapa, iweze kutengeneza nyuzi, iweze kutengeneza nguo. Kiwanda cha kutengeneza nyuzi Tabora hakifanyi kazi kwa uwezo wake, nacho kimekufa, kiko hoi, hakitoi ajira. Ndugu zangu, CCM miaka 60 imeshindwa kuwekeza kwenye kilimo cha pamba. Na ndugu zangu wa Igunga, wakati tunapigania uhuru wa nchi hii, TANU ilipata nguvu baada ya kuungwa mkono na chama cha ushirika cha Victoria Federation, kilikuwa chama cha wakulima wa pamba, ndipo TANU ikapata nguvu. Lakini hivi sasa wakulima wa pamba wameachwa solemba. Bei ya pamba bei mbovu, sio bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Kuna wakulima wa pamba nilipita Maswa hawajalipwa. Msimu uliopita wameuza pamba mpaka leo hawajalipwa. Matokeo, uzalishaji wa pamba unapungua. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa na mapinduzi ya viwanda bila kuwa na mapinduzi ya kilimo. Na viwanda vya awali vinavyoanzishwa katika nchi ambayo inafanya mapinduzi ya viwanda, viwanda vya awali ni viwanda vya kutengeneza nguo, ndivyo vya kuanzia.
Kujenga uchumi wa viwanda, viwanda vya kutengenezea nguo. Sisi Tanzania, utengenezaji wa nguo, uzalishaji wa nguo miaka 5 iliyopita umekuwa unapungua mwaka hadi mwaka. Halafu serikali ya CCM inatudanganya kwamba italeta mapinduzi ya viwanda. Haiwezi ndugu zangu, bila kwanza kuleta mapinduzi ya kilimo. Tumekuja tunaomba kura zenu tuweze kuleta mapinduzi ya kilimo, tuweze kuwekeza kwenye kilimo cha pamba, tukifufue kilimo cha pamba kiwe na tija, kiwe na faida kwa wakulima wa pamba. Ndugu zangu, Igunga pana wafugaji. Ng'ombe zetu kwa lugha ambayo tulikuwa tukifundishwa shuleni ni zebu, ni aina ya zebu. Wafugaji hawana msaada, wafugaji hawajaboreshewa mazingira ya ufugaji. Ng'ombe wetu hawatoi maziwa ya kutosha, na hatuna hata viwanda vya kusindika maziwa. Dar es Salaam ukienda kwenye maduka unakuta kuna maziwa yako kwenye paketi za karatasi yametoka Afrika ya Kusini, wakati Tanzania ni nchi ya pili kwa kuwa na ng'ombe wengi. Ya kwanza Ethiopia, inafuatiwa na Tanzania. Lakini hatujatumia mifugo yetu kuongeza kipato cha Watanzania. Hatuna viwanda vya ngozi, hatuna viwanda vya viatu. Katika viwanda vya awali, ukiacha viwanda vya nguo, vinakuja viwanda vya viatu, vifaa vya ngozi. Sisi tuna ng'ombe wengi, ng'ombe wakichinjwa inapatikana ngozi, lakini hatuna viwanda vya kusindika ngozi hiyo, hatuna viwanda vya kutengeneza viatu, hatuna viwanda vya kutengeneza kusindika maziwa na mazao mengine ya maziwa. Ndugu zangu, tunahitaji kuleta mabadiliko, tuwekeze kwa wafugaji, pawe na ufugaji bora, tuwekeze kwa wakulima wa mpunga, tufanye utafiti wa mbegu bora zaidi zitakazozalisha mpunga mwingi zaidi katika maeneo yenye maji au unaweza kuvuta maji. Ndugu zangu, teknolojia imebadilika. Kuna mashine za jua, mashine za kusukuma maji zinazotumia nguvu ya jua, solar water pumps. Wakati kama huu unaweza kuwa na bustani, ukalima mboga mboga, ukalima vitunguu, nyanya, taratibu za kumwagilia ukawa unamwagilia kwa kutumia pampu inayosukumwa kwa nguvu za jua. Taratibu zote hizo zinahitaji mipango mizuri ya serikali. Sekta ya kilimo ifanyiwe utafiti. Serikali haiwekezi kwenye sekta ya kilimo. Hakuna utafiti wenye manufaa kwa mkulima wa kawaida unaofanywa na serikali. Mabwana shamba hawapewi zana, hawapewi mafunzo, hawapewi elimu ambayo inaendana na hali halisi ya mkulima wa Igunga, ya mfugaji wa Igunga, waweze kumsaidia mkulima wa Igunga, waweze kumsaidia mfugaji wa Igunga. Ndugu zangu, tunataka tuwe na serikali itakayowekeza kwenye kilimo. Na ndugu zangu wa Igunga, hali ya afya nchini kwetu inasikitisha. Kina mama wajawazito wanajifungua hawana damu ya kutosha.
Bora. Katika jambo moja ambalo linanigusa na najua ni muhimu sana ni kuwekeza kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga, kwa sababu wataalamu wa watoto wanatueleza, madaktari wamefanya utafiti wanatueleza, siku 1000 za mtoto tangu yumo ndani ya mimba ya mama yake mpaka anafikisha miaka 2 ni siku muhimu sana, siku muhimu sana kwa maendeleo ya mtoto. Mama mjamzito akipata lishe bora, mtoto anajenga ubongo wake, anajenga kinga ya mwili, asiwe anaugua ugua haraka, anajenga maungo yake. Ukimnyima mama mjamzito lishe bora, maana yake unataka mtoto atakayezaliwa awe na maisha magumu katika maisha yake yote. Tuwekeze kwenye afya ya kina mama wajawazito. Ndugu zangu wa Igunga, kuna yeyote ambaye ameamua au alichagua azaliwe na mama gani, azaliwe na wazazi gani? Kuna mtu kachagua wazazi wake hapa? Hakuna aliyechagua wazazi. Ni wajibu wa wazazi kuwalea watoto wao, lakini kama jumuiya, kama taifa, lazima tujenge mazingira ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anayezaliwa Tanzania anapata fursa ya kujenga ubongo wake, ya kujenga maungo yake, ya kujenga kinga ya mwili. Fursa hiyo inapatikanaje? Kwa kuwa na huduma bora za afya, huduma bora za ukunga, maelezo kwa kina mama wajawazito waweze kwenda kliniki mapema, wapewe maelezo, wapewe virutubisho, wapewe vidonge vya kuongeza damu, iron tablets. Mambo haya yanawezekana kama una serikali iliyojipanga inayowekeza kwenye afya ya kina mama wajawazito, kwenye afya ya watoto wachanga. Ndugu zangu, Tanzania hivi sasa tuna tatizo la muda mrefu, watoto wetu wamedumaa. Yuko tajiri mmoja ana kampuni ya kompyuta Microsoft, jina lake Bill Gates. Miaka ya nyuma alitembelea Tanzania. Yeye baada ya kupata utajiri kaanzisha foundation ya ushirika linaloshughulikia masuala ya afya na elimu. Alikuja Tanzania, ameandika kwenye tovuti. Alipokuja Tanzania akajipangia utaratibu wa kuwauliza watoto miaka yao, anakisia miaka ya mtoto halafu anamuuliza. Kaona mtoto wa kwanza akasema bila shaka huyu ana miaka 4. Alipomuuliza una miaka mingapi, mtoto kamjibu ana miaka 7. Katazama mwingine akaongeza kidogo, una miaka mingapi? Yeye kakisia na miaka 5. Mtoto anamwambia na miaka 9. Anasema katika watoto wote kila alipokisia miaka wale watoto walikuwa na umri mkubwa kuliko wanavyoonekana kwa vimo vyao, kwamba kuna tatizo. Watoto wa Tanzania hawana lishe bora, na ukikosa Lishe bora mtoto, maana yake mtoto anashindwa kujenga ubongo wake kama Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Anashindwa kujenga kinga ya mwili, anashindwa kujenga maungo yake. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye afya. Sera ya kafu ni haki sawa kwa wananchi wote, na haki sawa kwa wananchi wote imejikita mtoto anapokuwa katika tumbo la mama yake, katika mimba ya mama yake, mama apate lishe bora, awe na damu ya kutosha anapoenda kujifungua. Anapoenda kujifungua, ajifungue chini ya uangalizi wa mkunga aliyekuwa na maarifa ya kusimamia maswala ya kujifungua mtoto. Zahanati, kituo cha afya, hospitali iwe na maeneo ya kuweza kujifungua kwa salama. Sio kwamba mama anaenda kujifungua anaambiwa uje na ndoo, uje na besini, uje na doti 5 za kanga, uje na pamba. Mama anapoenda kujifungua, aende kujifungua akute vifaa vya kujifungulia kwenye zahanati, kwenye hospitali. Sio kwamba naambiwa ulete mipira. Kina baba hawajui. Unamueleza mmeo, bwana, huko inahitajika mipira. Mwanaume anasema mipira ya nini? Kwani kuna mechi gani huko? Timu gani zinaenda kucheza huko? Kina mama waende kujifungua kwa salama. Sio mama anaenda kujifungua matusi yanamwandama. Matusi mengine pana watoto hatuwezi hata kuyataja hapa. Ndugu zangu, kama taifa lazima tuwaheshimu kina mama wajawazito. Hakuna mtu hapa ambaye katokea tu kama Bwana Yesu, hamna katokea tu hivi, hapana. Hata Bwana Yesu naye alizaliwa. Ndio maana tuna Waislamu wanamuita Isa bin Maryam. Lazima tuwaheshimu kina mama wajawazito waweze kujifungua kwa salama. Mtoto akikuwa kidogo aende shule ya awali. Shule ya awali ni jambo la msingi sana la kumwandaa mtoto kuweza kuingia shule ya msingi. Kama kwa bahati mbaya mtoto ni mlemavu, kwa kuzingatia ulemavu wake, mtoto mlemavu pia apate fursa ya kupata elimu. Akimaliza shule ya awali wanaingia shule ya msingi. Shule ya msingi waende kupata elimu, sio kwenda kucheza au kufahamiana na wenzao. Watoto wanamaliza darasa la 7, unamuuliza 9 mara 7 ngapi? Anahesabu vidole. Wakati mwingine unaweza ukagundua hali ya elimu yetu. Utazame tunavyoandika hata ujumbe wa simu. Mtu anaweza kukuletea ujumbe wa simu, maneno yote kayaunganisha, hakuna full stop, hakuna mahala ambapo sentensi imekamilika linakuja swala lingine, yote yameunganishwa. Hiyo inakupa tu picha ya tatizo linalotukabili. Ndugu zangu, watoto waende shule wajifunze, na ili kujifunza lazima uwe na walimu wazuri, walimu wenye ari ya kufundisha. Walimu wetu wako hoi. Mimi nakumbuka nilipokuwa nasoma shule, mwalimu wetu alikuwa nadhifu, anavaa vizuri, ana nyumba nzuri. Watoto tunasema tujitahidi kusoma, tuwe kama Mwalimu Paulo, kama Mwalimu Juma. Leo hii Ukiwaambia watoto wa shule jitahidini kusoma muwe kama mwalimu wenu, wanasema balaa gani hilo? Mwalimu alivyokuwa hoi, amevaa mitumba, vijijini wanakaa hata kwenye nyumba zingine za nyasi bado. Lazima tuwekeze kwa walimu. Walimu wawe na ari ya kufundisha, wawe na uwezo wa kufundisha. Na ndugu zangu wa Igunga, hali halisi ya elimu ya sasa inatumia kompyuta. Tuwekeze kwenye shule za msingi, watoto waanze kujifunza kutumia kompyuta. Ndugu zangu, matumizi ya kompyuta ni sawa na kujifunza lugha. Mtoto mdogo mwepesi kujifunza lugha kuliko mtu mzima. Hata hizi simu hizi, mtoto akiichukua atajua ina mambo gani kuliko wewe ulioinunua, kwa sababu ni wepesi kujifunza. Tuwekeze kwenye elimu ya watoto wetu na tuweke utaratibu kwamba elimu haina mwisho. Tuendelee kujifunza na kujielimisha katika maisha yetu yote. Na hii mitandao, kompyuta, internet inatoa fursa kubwa ya kuweza kuwa na utaratibu wa kujifunza katika maisha yako yote. Hata sisi tuliochelewa kupata elimu iliyo bora tunaweza sasa kujifunza kwa kutumia mitandao ya internet. Tusambaze mitandao ya internet kwamba hata hapa Igunga mtandao wa internet uwe na spidi na usiishie hapa. Vijijini pia mitandao ya internet iweze kufika kwenye kila shule ya msingi, watoto waweze kuanza kujifunza matumizi ya kompyuta. Na ndugu zangu, elimu ya sayansi na teknolojia ni muhimu, na elimu ya watoto wa kike ni muhimu sana. Mtoto wa kike ukimuelimisha, umeelimisha familia. Tumpe fursa mtoto wa kike, tusibague kwenye elimu tukadhani ni watoto wa kiume tu ndio wanaostahili kupata elimu. Watoto wa kike muhimu sana. Unapomuelimisha mtoto wa kike, umeielimisha familia yote. Elimu ya sayansi na teknolojia, vijana tuwajenge, wapende hesabu, wapende sayansi, wapende kujifundisha teknolojia. Maeneo mengi unakutana na vijana wanakueleza hesabu ngumu sana, sayansi mimi siwezi. Hapana, kama taifa lazima tuwekeze kwenye elimu ya hesabu, sayansi na teknolojia. Tunaweza kuwapata motisha walimu wa hesabu, sayansi na teknolojia wakalipwa nyongeza zaidi ya mshahara, ili waweze kujitokeza, watu wawe na motisha, kwa sababu karne ya 21 ni karne ya sayansi na teknolojia. Tuwekeze kwenye elimu, tuwekeze kwenye elimu ya ufundi, vijana wetu waweze kupata ajira na kuajirika, au waweze kujiajiri wenyewe. Na ndugu zangu, baada ya kwamba mtoto amepata elimu, tujenge mazingira ya mtoto kuweza kupata ajira. Na wazee wetu watakapozeeka, umezeeka, huna namna ya maisha kujiendeshea maisha yako, basi tuweke utaratibu wa wazee kupata pensheni hatua kwa hatua. Ikiwa tuna serikali inatumia vizuri rasilimali na fedha, tunaweza kuwasaidia wazee alau wakapata pensheni kidogo ya kuweza kukimu maisha yao. Lakini lazima uwe na serikali inayotumia vizuri fedha za umma, sio serikali inayokuja kujitapa, tumenunua ndege 11, tuna Dreamliner, kwamba ndege 11 tumenunua, tumelipa trilioni 1 bilioni 350. Nani Kaiona Dreamliner hapa Igunga. Dreamliner inaenda Bombay, ikirudi na abiria 6. Itajilipa hiyo kweli hiyo Dreamliner? Inakwenda Afrika ya Kusini, jamaa anaidai serikali wanaizuia ndege. Safari za Afrika ya Kusini zinakufa. Tumekurupuka, hatujaweka taratibu nzuri. Unapohitaji kulifufua shirika, weka taratibu nzuri. Kwanza tazama zaidi safari za ndani. Ndugu zangu, watu wa kutoka nje hawana matatizo ya kufika Dar es Salaam. Kuna ndege nyingi tu zinakuja. Kama mtu anahitaji kuja kufika kufanya utalii Tanzania, tatizo sio kwamba hakuna namna ya kufika Dar es Salaam, hilo sio tatizo, au hakuna namna ya kufika Arusha. Shirika la ndege kwanza tungetazama zaidi usafiri wa ndani, na kuna makampuni binafsi ambayo yanaweza yakafanya kazi ya kuongeza usafiri wa ndani wa ndege. Serikali iwekeze kwenye elimu, iwekeze kwenye afya ya Watanzania. Serikali iwekeze kwenye rasilimali watu. Ukiwapa watu elimu, wana afya njema, wao watawekeza kwenye vitu. Huwezi ukajisifu umenunua ndege wakati hakuna madawa hospitali, hakuna vitanda, kina mama wanaathirika kwenda kujifungua hospitali. Tuwekeze kwenye rasilimali watu. Na ndugu zangu, ili tuweze kukuza uchumi, mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri. Kodi muhimu, tukusanye kodi, lakini usitoze kodi mpaka yule ng'ombe anayetoa hayo maziwa akafa. Unamkamua ng'ombe mpaka anakufa, utakosa maziwa. Mfumo wa kodi, tutoze kodi viwango nafuu, ukusanyaji ambao ni muhimu, uadilifu, lakini sio wa vitisho wa mpaka watu wanafunga biashara. Soko la tumbaku limesambaratika, viwanda vya tumbaku Morogoro vimefungwa, watu wamebakia na tumbaku zao kwenye mabani, hamna pa kuuza. Haidhuru duniani watu wanahitaji tumbaku. Ujenge mazingira mazuri. Mtu akitaka kuja kuwekeza kwenye kiwanda cha kukoboa mpunga, sio kuukoboa tu na kuuweka kwenye paketi ziweze kwenda kuuzwa, basi unamjengea mazingira mazuri, anaona shughuli hii ni endelevu. Lakini ikiwa ni vitisho kila wakati, vitisho kila siku, unazungumza kutumbua watu, kutumbua wafanyabiashara, watu wanaogopa kweli, hapa pana mtumbuaji kweli, hata sina jipu linatumbuliwa, mwisho damu inatoka. Tunahitaji tujenge mazingira mazuri ya kufanya biashara. Ndugu zangu, hili ni jambo muhimu. Vijana, serikali inaongeza ajira kwenye sekta ya afya, tutaongeza ajira kwenye sekta ya elimu, tutaongeza ajira, lakini wanaongeza ajira kwa wingi zaidi ni sekta binafsi. Na ujenge mazingira ya sekta binafsi iongeze ajira, watu waweze kupata mikopo, mikopo iwe ya riba nafuu. Huwezi kwenda kukopa hivi sasa. Ukienda Igunga, mfanyabiashara, ukienda kukopa utaambiwa riba 20%, kwamba ukikopa 100,000 ulipe shilingi 120,000 mwisho wa mwaka. Wewe ukiwekeza 100,000, benki hiyo hiyo, wewe ukienda kukopa 20,000, unalipa 120,000. Gharama ya mkopo wako shilingi 20,000. Wewe ukienda kuweka akiba 100,000, benki hiyo hiyo baada ya mwaka inakupa nyongeza ya shilingi 2,000, kwamba wewe ukiwekeza akiba mwaka ukimalizika unalipwa 102,000. Akikukopesha hiyo hiyo 100,000, wewe ulipe 120,000. Sekta binafsi itaendelea katika hali hiyo? Riba ya juu, mikopo haipatikani, ikipatikana riba ya juu mno. Tujenge mazingira ya kuweza kuwa na mikopo yenye riba nafuu. Tujenge mazingira ya kuwepo mzunguko wa fedha ndani ya uchumi wetu. Na hili ni jambo jepesi. Benki Kuu inaweza ikaongeza mzunguko wa fedha bila kuathiri mfumuko wa bei. Kama tunahitaji uchumi wetu kuwe kwa wastani wa 10% kila mwaka kama ilani yetu ya uchaguzi ilivyolenga, basi lazima ugavi wa fedha au mzunguko wa fedha ndani ya uchumi na wenyewe ukue kwa 20% mpaka 25%. Haya ni mambo ambayo Benki Kuu inaweza ikayasimamia. Tunahitaji tupate serikali ambayo itasimamia na kujenga mazingira ya kuweza kukuza uchumi unaoongeza ajira kwa vijana wetu, kuwajengea mazingira mazuri wawekezaji wa ndani na nje, wajasiriamali, wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao katika hali iliyo nzuri. Walipe kodi, lakini kodi ziwe nafuu, ukusanyaji wa kodi uwe mzuri. Kodi, kama pana biashara nyingi zaidi, kuna uwekezaji mwingi zaidi, watu wengi wanaajiriwa kwa sababu tu ya kuongeza ajira, kuongeza uzalishaji, makusanyo ya kodi yataongezeka hata viwango vya kodi vikiwa vya chini. Lakini unaweza ukashughulika kukusanya kodi, kukamua ng'ombe asiyokuwa na maziwa, huwezi ukayapata maziwa hayo. Kwanza jenga mazingira ya ng'ombe awe na maziwa mengi. Ukijenga mazingira ya ng'ombe kuwa na maziwa mengi, na wewe utapata maziwa mengi. Lakini una mazingira, biashara haitoki, watu wanafunga biashara, utakusanyaje kodi kama biashara haitoki? Utaenda kukusanya kodi na watu watafunga biashara. Haki. Ndugu zangu, ili kuyapata haya, tunaomba Oktoba 28 mnipigie kura Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nikichaguliwa, ndugu zangu, taunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa nini nasema taunda serikali ya umoja wa kitaifa? Taunda serikali ya umoja wa kitaifa ili sisi sote tushirikiane. Ile kazi iliyoanzishwa na tume ya Jaji Warioba, wakatupa rasimu ya katiba mpya, tuweze kukamilisha kuwepo na katiba ya Watanzania sisi sote kwa pamoja. Tatizo la CCM, hata marehemu Mkapa kaandika kwenye kitabu chake, amesema CCM wao bado wanadhani wamo katika mfumo wa chama kimoja. CCM hivi sasa sio chama cha siasa, ni chama cha dola. Bila dola CCM imesambaratika. Profesa Mwandosya alilalamika, alisema sisi CCM sijui tukoje. Unaweza ukamkuta mtu hajawa hata katibu wa tawi, hata mjumbe wa kamati ya tawi, akishakuwa rais anakuwa ndio mwenyekiti wa taifa wa CCM. Hajafanya siasa zozote za chama, Chama. Kwa hiyo siasa ndani ya CCM imekufa, wote wamekuwa waoga. Ndani ya CCM imekuwa ni woga mtupu, hamna mijadala. Wakati mwingine unapata wasiwasi hata kwenye baraza la mawaziri. Kuna wakati nilimsikia Rais Magufuli anazungumza, alikuwa anamwapisha waziri wa viwanda, akasema msione hivi, hawasemi tu. Profesa Kabudi na Dr. Mpango wanatukanwa sana, pumbavu inatoka tu, hawasemi, lakini pumbavu inanitoka tu. Wametukanwa sana hawa, hawasemi tu. Nchi lazima iendeshwe kijeshi. Haya sio maneno yangu, nina kwa neno la Kiingereza na paraphrase ama nayazungumza yale ambayo nukuu. Sasa kama waziri wako unamwita pumbavu, waziri wa juu kabisa ataweza kukushauri kwa jambo ambalo anajua wewe ulipendi? Hawezi kukushauri. Ndugu zangu, katika mambo ya kuendesha nchi lazima watu washauriane. Katika masuala ya demokrasia, kuzungumza, kuwa na dialogue, kuwa kusikiliza ni sehemu ya kujenga nchi, kujenga nchi ya demokrasia. Ndugu zangu, mnahitaji muwe na rais msikivu, rais anayejua hajui kila kitu, anayeshaurika, anayekosoleka, hana wasiwasi. Ukimkosoa haina maana kwamba umemdharau. Wewe hilo jambo hilo unalielewa vizuri zaidi. Tujenge mifumo ya demokrasia. Ndiyo maana nahitaji sisi kama Watanzania tukae kwa pamoja, tukubaliane misingi ya namna ya kuendesha nchi. Tulikamilishe zoezi la kupata katiba mpya, katiba itakayokuwa na misingi ya demokrasia. Leo watu hapa unaweza ukabambikiziwa kesi, kila ukienda inaahirishwa, ukakaa mahabusu miaka 4, miaka 5, wengine wamekaa zaidi ya miaka 7. Hatuna utawala bora. Mtendaji wa kijiji anaweza kujigeuza kama Mungu mdogo. Mtendaji wa kata akakuweka ndani, unakosa. Tazama walioyafanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wamejitangazia ushindi wa kishindo. Hivi sasa wenye viti wetu wote ni wenye viti maalum. Hamna uchaguzi uliofanyika wa serikali za mitaa. Tunahitaji tupate katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia, tujenge nchi inayoheshimu haki za binadamu. Mambo hayo yanawezekana. Ndugu zangu, nawaomba Oktoba 28 mtakapokwenda kupiga kura, nawaomba mnichague mimi Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mimi niende na Bi Hamida makamu wa rais. Pia naomba tuwapigie kura Igunga. Hapa mgombea wetu ni Frank Masunga. Ndugu zangu, hawa ni wananchi wa kawaida, lakini ndio wanaojua matatizo yenu. Tuweze kupata mgombea ambaye anatokana na sisi wenyewe, kijana mwenzetu Frank Masunga aende kutuwakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kura zenu tumpe Frank Masunga aweze kuwa mbunge wa jimbo la Igunga.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, Hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.